Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Point number one. Point number one. Jana nimeona maandamano Tao, watu wakikimbizana Tao, lakini tangu nizaliwe jana ndio nimeona maandamano tamu yenye sijawahi ona, maandamano yenye mtu apigwi rungu. Kumbe sisi Wajaluo ndo tunajuaga maandamano. Jana tumeona maandamano peaceful, maandamano yenye haina vita. Wakikuyu wanaenda maandamano, my friend. Jana ndio nimeona maandamano yenye haina vita. Umejua si Wajaluo tumezoea maandamano ya vita, tukienda mawe imejaa bag. Jana nimeona maandamano yenye haina vita, ati Wakikuyu wako ndani ya town, ati wakitaka kushikwa wanapiga magoti chini, wanangojea tear gas. Hata tear gas jana haijafanya kazi. Na mimi raundi nimedharau Kikuyu kabisa. Wakikuyu wameenda maandamano, mimi nafikiria Gachagua alikuwa anasema ati amewekelea Raila mtego ya kutega Raila asiingie State House. Nilikuwa nafikiri ashaunganisha Wakikuyu, kumbe hajaunganisha Wakikuyu. Wakikuyu wameenda maandamano, Wakikuyu wenyewe mapolisi ndio wanapiga Wakikuyu wenzao. Kitu hajawahi fanyikia Wajaluo. Sisi tukienda maandamano, mapolisi wetu tunaletewa ni maandamano yenye meno inafika hapa. Wakalenjin, meno inakaa hivi, ndio wanatupiga rungu. Wakikuyu naye wakienda maandamano, wanaletewa Wakikuyu wenzao.
David Maina.
David Maina, Kamau wa Njoroge, wa Muthoni, hao ndio wanapelekwa maandamano. Ule mwingine mwenye jana nimeona amepiga risasi, amepiga tear gas hadi mkono ikakatika.
Tia. David Maina anaitwa David.
Mimi nilikuwa nafikiri alikuwa anaitwa David Maina. Mimi nilikuwa nafikiri ni ule mwenye alipiga nani? Mwenye alipiga gari ya Raila na tear gas ikapasuka.
Ule Mkalenjin.
Ule Mkalenjin alikuwa anaitwa nani? Ule mwenye alikuwa anaitwa nani?
Chip Kipkorir.
Ule mwenye alikuwa anaitwa Kiproril. Mimi nilikuwa nafikiri ni yeye. Hata ningemuombea hiyo kitu ingeenda na roho yake. Akufe ama iende na kichwa. Lakini nikakuja kupata kumbe ni Kikuyu. Ndiye alikuwa anarusha nini tear gas. Mkono ikakatika. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, Wakikuyu hawana nguvu hata ya kurusha tear gas. Kama tear gas inaenda mkono ya mtu, Al-Shabaab naye itafanyia Kikuyu nini?
Risasi.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Wakikuyu, hii maandamano yenye mmeanza, nyinyi hamjui kufanya maandamano. Mimi sasa hii maandamano yenye zanitoa Kenya, niende maandamano town, ni maandamano moja. Muniambie tunapeleka Raila State House. Lakini maandamano mengine sijui, ati sijui tax inaongezwa, sijui bill gani nataka kupitishwa.
Kuna mtoto.
Ati niende maandamano. My friend, Kikuyu hiyo tumewawachia. Umejua Kenya watu walishajigawa. Siasa ilifanya tukajigawa. Wakikuyu sasa hivi tunajua mahali wanaishi. Wajaluo tunajua mahali wanaishi. Wakati Ruto alikuwa anabomoa nyumba, Ruto alibomoa Soweto, watu hawakuenda maandamano kwa sababu Wakikuyu wamejaa hapo. Ruto akabomoa Mathare, watu hawakuenda maandamano, Kikuyu wamejaa hapo. Na hiyo kitu imefanya vizuri, tukajua mahali Wakikuyu wako na nyumba. Wakati Ruto alienda tu kugonga Kibera, maandamano haikubomolewa. Kumbe Wajaluo wanaona nyumba Kibera peke yake, na tunaambiwa sisi tunaishi kwa slum. Kumbe Kikuyu wamejaa kwa slum. Na mimi nataka kuambia Wakenya, watu walishajigawana hii Kenya. Umejua Kikuyu ni mtu ako na pesa na ni mtu mjinga, hajui kutumia pesa yake vizuri. Unapata Kikuyu mwenye ako na pesa, mwenye hana pesa, wote wanaishi kwa ghetto. Sisi Wajaluo, mtu yote mwenye ako na pesa lazima aishi kwa mlima. Jaluo mwenye ako na pesa anaishi hapa Karen kwa mlima. Mjaluo mwenye ako na pesa anaishi milimani, mahali kuna mlima. Lakini Kileleshwa mahali kuna mlima.
Kikuyu mwenye ako na pesa.
Kikuyu mwenye ako na pesa na mwenye hana wote wanakaa kwa slum, wanakaa Soweto.
Soweto.
Mtu anaenda anauza plot yake ya nyumbani, anakuja kununua 50 by 50 hapa Nairobi. Sasa Ruto amembomolea nyumba. Sasa yeye pia ni tenant. Nyumba yake pia aliuza shamba yake nyumbani. Ni no man's land Kenya sasa hivi. Kwa hivyo tunasema hivi, si kawa Kenya. Hii kitu tumefanya, tumejua Wakikuyu wako na pesa aina gani. Hakuna kabila jinga kama Kikuyu Kenya. Ukienda hapa ghetto, Kikuyu mwenye ako na pesa, mwenye hana pesa wanaishi kwa plot moja ya mabati. Mjaluo sisi shida yetu ni moja. Mjaluo mwenye ako na pesa anaishi mahali kuna watu wenye wako na pesa.
Na Mjaluo mwenye hana pesa anakaa ghetto, na hiyo ndio kitu inatukosea. Unapata Mjaluo mwenye hajasoma, mwenye hana pesa, hata akifanyia tajiri Mjaluo kazi, unadai Jaluo 100. Unataka kujua ujinga wa Jaluo, unamdai 100. Hiyo 100 anakuuliza nikuwekee kwa bank gani, nikuandikie check. 100 inaandikwa check. Hiyo ndio ujinga wa Jaluo. Mtu anakuambia sijui nakulipa sijui na nini?
Western Union.
Na Western Union.
PayPal.
Na unamdai 100. Mtu anakuambia sijui anakulipa na bank gani?
PayPal.
Zile bank za majuu. Merchant sijui bank. Hizo ndio anataka kulipa nayo. Mtu anataka kuandikia check na unamdai 100. Unajua hii masomo sana pia inaharibu akili. Kwa hivyo sisi tumesema Wakikuyu, hii ni maandamano yenu. Endeni maandamano, tujue hiyo maandamano yenu inafika wapi. Kwa sababu Wakikuyu wameshinda wakisema ati Raila ni mzuri sana wakati wa maandamano. Wakati wako na shida, Raila ni mzuri sana. Wakati wa kura, Raila ni mzuri sana kwa opposition. Raundi hii sisi pia tumesema tukipata Wakikuyu wenye wanaenda maandamano, sisi pia tutapiga. Raundi tunataka kabila moja tu ndio iende maandamano, Kikuyu. Na polisi mwenye tunataka uwekwe kwa hiyo maandamano, ndio maandamano ikuwe tamu. Tunataka wapewe wa polisi wa Jaluo na wapewe wa polisi wa Kalenjin, ndio wadili na wao. Si ati Wakikuyu wanaenda maandamano na polisi pia wanapewa Wakikuyu. Mkono zao zinakatika kwa tear gas. Sisi tunataka Wakikuyu wakienda maandamano, mapolisi wa Luhya ndio wapewe, wapolisi wa Jaluo ndio waende wadili na wao. Si ati tunachukua Kikuyu unaweka apige Kikuyu. Mimi jana nilikuwa na expect maandamano kubwa, kumbe ni yenye mapolisi wakiwafinya kona moja, mnapiga magoti chini, mnainua mkono juu, mnawachiliwa. Hiyo ni maandamano aina gani? Ati mnafungwa kamba kama ng'ombe katikati ya town. Sisi tunataka, na kwanza hiyo maandamano ya kuu ni mzuri, kwa sababu mimi nataka wapewe mapolisi wa Jaluo, Waluhya, wa Bukusu na Wakalenjin ndio wapigane na wao. Akirusha mawe igonge gorofa, imeharibu biashara yao. Hizo biashara zenye wanasemanga ati Wajaluo wanatuharibia biashara wakienda maandamano. Mr. William Samoei Ruto, tuma Kindiki, tuma nani? Aden Duale, wa recruit wanajeshi wa mapolisi wa kuenda maandamano, na Kikuyu asikuwe hapo ndani. Kikuyu mkono.